Sababu tano zinazofanya wanawake wasijue wanataka nini kutoka kwa wanaume. Unaweza kukuta mwanamke anasema, oh, nataka mwanaume mweupe, oh, nataka mwanaume mweusi, oh, nataka mwanaume mwenye ndevu, oh, nataka mwanaume mwenye gari. Haya mambo yana sababu zake ambazo zinafanya wanawake wasijue wanataka nini kutoka kwa wanaume. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu tano ambazo huwa zinafanya wanawake wenyewe wasijue wanataka nini kutoka kwa wanaume. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya tamaa binafsi za wanawake. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya wanawake wasijue wanataka nini. Yaani kwa sababu mwanamke yeyote huwa na tamaa binafsi. Kwa hiyo hii tamaa huwa inafanya wanawake wawe katika hii hali ya kutojua wanataka nini kutoka kwa wanaume. Na pia sababu ya pili ni sababu ya kuendana na upepo unavyoenda kwa wakati huo. Mfano, upepo unaweza kuwa unaenda kwa sababu ya mwanaume mwenye ndevu au wanaume wenye ndevu, basi na wanawake ndivyo wataenda na huo upepo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu au ambayo inafanya wanawake wasijue wanataka nini. Na pia sababu ya nne ni sababu ya kutaka kuonja kila mwogo wa mwanaume. Mfano, mwanamke anaweza kuwa yupo katika mahusiano na mwanaume mweupe, alafu baadaye utasikia anakuambia, ah, wanaume weusi ndio watamu. Hii ni kwa sababu ya kutamani kuonja kila mwogo wa mwanaume. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya nne ni sababu ya kushindwa kuwa na maamuzi sahihi. Yaani 100% wanawake huwa wanashindwa kuwa na maamuzi sahihi ya kuchagua mwanaume sahihi kwamba mimi nadumu na huyu. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ya wanawake kutoelewa wanataka nini kutoka kwa wanaume. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ni sababu ya umalaya wa chini kwa chini. 100% wanawake huwa ni malaya wa chini kwa chini. Yaani unakuta mwanamke ni malaya lakini hataki aonekane kwamba ni malaya. Kwa hiyo unakuta anakuwa anampenda mwanaume mwenye six pack. Kwa hiyo hii pia inakuwa mojawapo ya sababu ya kutojua anataka nini kwa mwanaume. Au unakuta mwanamke anampenda mwanaume mweusi ili hali yupo katika ndoa au yupo katika mahusiano na mwanaume yani mweupe. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo unatakiwa kujua kwamba wanawake wenyewe hawajui wanataka nini. Nikumbushe, kama unahitaji kuweza kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi, hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuweza kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Ni kitabu ambacho kimeweza kuwasaidia watu mbalimbali wameweza kuingia katika ndoa sahihi, kwa sababu ni kitabu ambacho kinaelezea namna ya kuweza kumtambua mwanamke sahihi wa kuingia naye katika ndoa na namna ya kuweza kumtambua mwanaume sahihi wa kuingia naye katika ndoa. Ni kitabu ambacho kinauzwa shilingi 15,000. Ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728730.